Ndugu zangu, leo ni siku ya uchaguzi. Watakaochaguliwa hapa ajaliapo Allah wataingia kwenye baraza la madiwani kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kule ajaliapo Allah watakutana na mbunge mpya, watakutana na meya mpya na madiwani wapya. Nasema wapya hata kama wanarudia wale wale, sasa si wapya eh. Kwa hiyo kazi watakazokwenda kuzifanya kule zitatokana na kundi lenu kina mama. Watakwenda kuwakilisha hoja mtakazowatuma, watakwenda kutetea hadhi na heshima mlionayo, maana huko kwenu ndiko ambako chama kinategemea kura zisizokuwa na chenga chenga. Huko kwenu ndiko chama kinategemea kura mpaka za kitandani. Kwa hiyo wanakwenda kule kwenye council kufanya kazi ya kuwatetea ninyi kina mama. Na Chama cha Mapinduzi siku zote kinaona fahari juu yenu. Ushindi tunaonea fahari huu unatokana na busara na hekima za kina mama nchi nzima. CCM oye! Lile kundi ni kubwa, lakini wanaotakiwa pale ni watu 7 tu. Mchakato ulipoanzia mpaka pale ulipofikia bado watapungua. Wale watakaopungua wakubali kwamba wamewekezwa, muhula ujao wajaliapo Allah wagombee tena, wasifanye nongwa.
Kwa leo namwakilisha katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Kwa hiyo hapa nilipo kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, na kazi moja tu, kuhakikisha mkutano unakuwa wa huru na haki. Lakini kazi ya pili ni kuhakikisha uchaguzi unaenda kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kanuni za chama chetu na taratibu za chama chetu. Lakini jambo jingine, niko kwa ajili ya kuhakikisha kila mgombea anatendewa haki, lakini sio mgombea pekee. Jambo jingine, nitatakiwa kuhakikisha kila mpiga kura anatenda haki kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa. Nitumie nafasi hii kuwaomba ninyi wapiga kura. Nimeyasikia mambo mengi sana siku mbili hizi za mchakato, kwamba kuna fulani anafaa, fulani anafaa na wagombea watakuja. Naomba nitumie nafasi hii kuhakikishieni walioteuliwa wote ni wana CCM walio bora na wana haki ya kuongoza nafasi walizoziomba, lakini hawawezi kuwa wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Leo ni mkutano mkuu wa UWT wilaya Songea mjini wa kwenda kuwachagua waheshimiwa madiwani viti maalum. Katika mchakato wao waheshimiwa madiwani, mchakato huu ulianza tarehe 28 mwezi wa 6 na tukamalizia tarehe 2 mwezi wa 7 kuchukua fomu na kurejesha fomu ilikuwa tarehe 28 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 ndipo walipomaliza kuchukua fomu na kurejesha. Lakini lingine pia kupitia mchakato huu wa waheshimiwa madiwani viti maalum waligombea madiwani 40. Katika madiwani 40 ambao wamegombea, majina ambayo yamerudishwa siku ya leo ni majina 23. Kwa hiyo tunao waheshimiwa wagombea wengine ambao siku ya leo tuliwaita waje, watakaa kwa pembeni, kipindi hiko wenzao walioteuliwa watakaa upande wa pili. Na kama pia yeye mgombea aligombea sio mpiga kura, hatapewa kitambulisho cha kupigia kura, ila kama ni mpiga kura tutampa na kile kitambulisho. Na ndio maana hapa sijawaingiza bado ndani, tumewaweka kwanza hao wagombea ambao wameteuliwa, tumewapa na vile vitambulisho. Waligombea 40, wamerudishwa majina 23.